Safari ya muziki yangu sasa haijakuwa mzuri vile kwa sababu background yangu yenyewe sio nzuri. Ukiangalia kwenye nimetoka, familia yangu, ndugu zangu, si watu wanajiweza sana. So imebidi ni fight mwenyewe na kutumia akili nyingi sana na nguvu nyingi sana, ujanja yote, ndio at least nifike penye nimefika. So safari yangu haijakuwa mzuri sana. Mimi nime struggle sana hadi kwa kutoa nyimbo, kufanya video na kufanya pia promotion, nime struggle sana. Pesa yangu ya kwanza mimi kwanza kwa muziki nilipata ni 100. Nilipata 100 bob. Nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu fulani, alikuwa mwanamke, lakini sasa naye maisha yake ilikuwa vizuri sana. So ilikuwa mimi ndio na struggle pia tukibangaiza na maisha. So
Bwana mtazamaji wa Rama K Online, siku nyingine tena ambayo nakutanisha na moja kati ya interview ambayo nataka niamini kabisa kwamba utaipenda. Huyu mshikaji ambaye yuko pembeni yangu ni jamaa ambaye kwa jicho la haraka haraka ukimtazama kuna namna ambavyo unaweza kumfananisha na msanii fulani hivi maarufu sana hapa Afrika Mashariki, lakini sio kesi. Baadaye kidogo mimi nakwenda kumpatia fursa za kujitambulisha, alafu tupige naye stories za kutosha. Thank you so much kwa kwa ambaye tayari umesha subscribe kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote ambacho kinawekwa humu ndani. Mimi najulikana kama Rama K, mhabarishaji wako wa kila siku. Mzee baba, inakuwaje?
Fresh sana mzee.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bana, kamera hiyo inakuhusu hapo, nataka tu kwa mtu ambaye atakuwa anakuangalia kwa mara ya kwanza, jitambulisha na kuhitaji.
Yo, mimi naitwa Damian Sanya. Ya, mimi ni msanii wa muziki mzuri. Yes.
Msanii muziki mzuri, nimependa hiyo intro. Muziki mzuri wenyewe umeanza kufanya lini mzee wangu?
Muziki nilianza kitambo. Actually nilianza nikiwa mdogo sana, nikiwa shule primary. Nilikuwa napenda sana kupiga hizi mitungi na kutengeneza gitaa za hizo za kujitengezea, nikiimba na wenzangu pale. So nilianza kitambo sana muziki. Yes.
Lakini nataka nianzie kwa muonekano wako eh? Jinsi ulivyonyuka pamba na nini. Unajua wakati napiga intro nikasema kwamba kwa jicho la haraka haraka mtu anaweza kukufananisha na moja kati ya wasanii maarufu sana hapa 254. Nataka nikuulize tu. Hii style ni style ambayo kuna mtu ambaye anakuinspire kwa muonekano huu ama ni wewe?
Siwezi mimi kwanza mwenyewe naweza sema kwanza ni mchizi kivyangu, kwa sababu najivalisha mwenyewe actually. So nikiamka leo nikisema nitavaa hivi, nitavaa hivi, navaa. Japo kuna, unajua huwezi ukatoka na kitu from nowhere eti ukakuja naye kuna mtu ananiinspire, lakini kwa vitu vingine, yani kwa kitu kidogo sana, vitu vingine najifanyia mwenyewe. Yes.
Wage nakupa picha gani ukikutana na washikaji alafu kama wanakufananisha na Diamond Platnumz hivi kiaina, wewe wage nakupa picha gani?
Kwanza si mbaya, lakini ni mbaya pia upande mwingine, kwa sababu unajua mimi ni msanii kivyangu na niko na brand yangu. So ikitokea ni ukienda show, sijui kutembea, sijui wapi, ni Diamond, Diamond kidogo naona inafunika jina yangu. Si mbaya kwa sababu ni msanii mkubwa, ni msanii anafanya vizuri, lakini kwa upande mwingine mimi inani affect kwa sababu nafaa kukua mimi na nafaa kutengeneza brand yangu pia. Yeah.
Kwa namna ambavyo labda waga unatembelea nyota ya Diamond kivyovyote vile.
Kwenye nini sasa?
Kimuziki, kimaisha tu na kimuonekano, yani kila kitu tu, maisha yako tu kiujumla.
Hamna, mimi kwanza mwenyewe nikaulizwa leo namfanana, si mfanani. Kwenye nini sasa? Kama si nguo watu wanavaa. Kama ni kunyolewa, kama ni si watu wanavaa. Ina maana yani mimi niko kivyangu, sisemi eti natembelea nyota yake, nitakuwa nakosea nikisema hivyo. Yeah, mimi niko kimimi na niko na muziki wangu, mimi na push. Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba pia watu ambao watakuwa wanakufananisha nao kama wanakukosea kiaina.
Unajua huwezi kuzuia mtu asiongee. Eti sasa ndio ushinde ukiambia kila mtu, msiniambie, msiniambie. Mtu akiongea labda yeye ameona hivyo. Sawa. Yeah.
Fresh tu, wala una tatizo.
Yeah, sawa. Sina shida yeah.
Diamond, turudi kwako wewe kama wewe. Safari yako ya muziki imekuwaje? Nataka tu tupigie story japo kwa ufupi mzee wangu.
Safari ya muziki yangu sasa haijakuwa mzuri vile kwa sababu background yangu yenyewe sio nzuri. Ukiangalia kwenye nimetoka, familia yangu, ndugu zangu, si watu wanajiweza sana. So imebidi ni fight mwenyewe na kutumia akili nyingi sana na nguvu nyingi sana, ujanja yote, ndio at least nifike penye nimefika. So safari yangu haijakuwa mzuri sana. Mimi nime struggle sana hadi kwa kutoa nyimbo, kufanya video na kufanya pia promotion, nime struggle sana.
Tutajie baadhi ya struggles ambazo umezipitia. Unajua ukisema tu kijumla jumla kwamba kuna struggles nyingi ambazo umezipitia, kuna mtu atakuwa anashangaa mshikaji anaongelea struggles gani kwa mfano.
Kweli. Unajua kwanza ngoma kuna audio, so hiyo audio inalipiwa. Unajua struggle za muziki, kitu cha kwanza ni kufanya audio production. Ile audio unalipia na huwezi ukalipa tu audio za kawaida, kwa sababu unajua kuna quality inaangaliwa, production pia nzuri. So vitu kama hizo unapata na alafu video, kufanya video kwanza, video si mchezo bana. Mtu ukiona msanii hata amefanya video moja, huyo msanii anafaa kuheshimiwa kwa sababu video ina cost kabisa. Yaani hizo ndio struggles nimekuwa napitia. Alafu pia kufanya kupata platforms. Unajua unaweza kuwa na ngoma mzuri kabisa, ndio unajua kuimba, lakini huna platform. Ina maana hakuna mtu ataijua.
Hautapata chochote, hautapata connection ya kufanya labda shows na nini. So vitu kama hizo ndo zimekuwa zinanipatia changamoto sana.
Pesa yako ya kwanza ambayo uliitumia kwenda kufanyia muziki na nini, uliipataje ama kipindi kile ulikuwa unafanya na kazi gani haswa?
Pesa yangu ya kwanza mimi kwanza kwa muziki nilipata ni 100. Nilipata 100 bob. Nakumbuka nilienda kuperform kwa club fulani ya inaitwa Citrus Club, iko hapo Ngara Nairobi. Nilifika, nilitumwa na mtu tu ambaye enda ongea na huyo manager atakupatia show utafanya. Nikafika huko, yule guest artist alikuwa ni msanii wa Benga wa Kikuyu. So alikuwa hajafika. Sasa akaniambia juu hajafika bado, sasa nilikuwa nataka kukutanisha na yeye, wewe utaperform, alafu akifika tutaongea. So mimi nikapea DJ ngoma zangu, nikaenda nikaperform. Nikaperform vizuri, nilikuwa nimetoa ngoma tatu, nikaperform. From hapo yule Kikuyu Benga hakukuja. Hakumake kukuja. So tukamngojea mpaka ikafika kitu saa 7 usiku. So ndio mimi nikamwambia, huyu mzee hakuja, sasa tutafanyaje? Mimi nisha perform mpaka hata nimeboa, sasa hata watu wananiona hapo tena, yani inakuwa kama ujinga sasa. Ndio akakuja akaniambia kwamba sasa itabidi nikurelease juu yenyewe jamaa afiki. Nikamwambia sasa mimi nitaendaje? Sasa sina hata fare, sina nini. Alinipatia 100. Alinipatia mara ya kwanza kabisa alinipatia 100, akaniambia sasa mimi niko na hii 100 ujipange nayo. Fare nilikuwa natumia 30 bob, nilikuwa naenda Dagoretti. So nikachukua gari na hiyo 30 bob nikaenda. Kufika Dagoretti kwenye nilikuwa nakaa, nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu fulani alikuwa mwanamke, lakini sasa naye maisha yake haikuwa vizuri sana. So ilikuwa mimi ndio na struggle pia tukibangaiza na maisha. So hiyo 70 bob ilibaki, nilifika pale hakuna form. Hakuna chochote asubuhi sasa, hakuna chochote, hakuna nini. Hiyo 7 bob nikabuy nayo breakfast. So pesa yangu ya muziki ya kwanza nilifanyia hivyo. Yes.
Huyu ambaye ulikuwa unaishi naye ni nani haswa?
Ni mwanamke tu. Ni mwanamke tu, siwezi kusema alikuwa mpenzi wangu, lakini mwanamke. Kwa sababu kuna tukutana naye, alikuwa anafanya kwa club pia. Tukutana naye huko, tulikuwa tumeenda ku hang out na kuomba labda platform na shows. Sasa ndio tukajuana, nini nikamaliza situation, nikamwambia bana mimi naimba ndio lakini siko vizuri. Sina mahali pa kuishi, sija stable na nini. Akaniambia basi kuja uishi kwangu basi. So nilikuwa naishi kwake. But sasa ilifika mahali nayo job ya club ikaisha. Sasa vile iliisha pia nikaanza kustruggle, inabidi rafiki zake wanaume wakuje kwa nyumba, ndo at least rent ilipwe na nini. Sasa inabidi mimi nimetoka, yaani mimi natolewa kwanza ndo aende, ndo yaani ilikuwa ni vitu kama hizo. Sasa nashukuru Mungu.
Sema kuna neno umeliminya hapa mzee wangu. So wakati sema kwamba ilibidi kidogo marafiki zake wanaume waje wafanye yao ndio mwachie kitu kidogo ndio mle.
Unajua dem mwenye anafanya kwa club mostly rafiki zake wanakuwa ni wanaume kwa sababu watu sijui wanaonanaje. So ilikuwa ananiambia nitatembelewa na rafiki zangu ama rafiki yangu mmoja atakuja. So sitaki stress nyingi na sijui afanyaje, wewe utaenda alafu akirudi nitakupigia simu urudi. So unajua mimi siwezi kujua nini ilikuwa ina happen, lakini hivyo ndo kulikuwa. Juu ananiambia unaona akikuja unatuachia shopping na vitu kama hizo. So alikuwa ananifanyia hivyo, lakini ndio hivyo fresh tu.
Namna ambavyo alikuwa analipa.
Yeah, hiyo na sitaficha. Sometimes mimi nikienda na anakosa kunipigia simu kabisa, inabidi mpaka nimejileta, kujileta napata amefunga mlango. Sasa nabisha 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 nabisha, inakuwa vitu kama hivyo.
Shughuli
Yes.
Na wewe kukaa kwako wewe na yeye pia mlikuwa mnahusisha pia ile michezo yetu ya kikubwa.
Hapana. Nikisema nilikuwa na uhusiano nitakuwa nadanganya. Kwa sababu hata hiyo nyumba tuko tunapatana sana. Unajua mtu anafanya club kwenda usiku, mchana mimi labda nimeenda mishemishe zangu kukutana na wasanii wangu. So ilikuwa ni enda urudi, enda urudi. Yeah, so mimi hatukuwa tunafanya chochote. Yes.
So right now uhusiano wako wewe na yeye ukoje?
Uko vizuri japo kila mtu amesettle kivyake, yeye pia alipata kazi nyingine lakini iko vizuri. Actually hata kuna video yangu moja yeye nimemtumia kama vixen na nimemlipa, so tunaendelea kufanya kazi. Mimi siangalie yenye ilipita juu ilikuwa ni situation. Yes.
So haya maisha baada ya kuachana na yeye, maisha mengine ilikuwaje?
Nilipata chance ya kuwa kwa studio fulani ya inajiita Osambu, ni media fulani hivi. Ndo wakanichukua wakaanza kunisupport na wakanifanyia some projects na mpaka sasa niko nao. So ilibidi ni move on kwa sababu wale wenye niko nao wananielewa na wananifanyia kazi na kila kitu kiko sawa, wananisimamia. Yes.
So far kwenye game umekaa miaka mingapi?
Miaka kwanza serious kuimba nilianza 2018, so ni miaka kama 3 hivi. Yes.
Industry imekuwaje?
Sio mbaya, unajua kama kawaida sometimes inapanda inashuka. Kama unaona wakati wa corona huu mambo imekuwa mbaya sana sana sana. Wasanii hatufanyi show, hatukutani, ile kukutana labda mkutana na watu mkabadilishana mawazo na nini. So naweza sema imekuwa si mbaya vile, but pia imekuwa mbaya kwa sababu kwanza ya corona. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa kila kitu kinaenda vizuri. Yeah.
Wewe ilikuwa affect kwa kiasi gani?
Corona mimi ilini affect kwa, unajua mimi ndio nilikuwa nimeanza kufunguka kutoka sasa. Acha nilikuwa nimepiga kwanza, kuna show nilipiga Dagoretti show kubwa sana hapo. Before sasa ianze, yani nilikuwa nimeanza kuinuka vizuri, kuja katuzima. So naweza sema mimi yani ilinizima yani kiplani hivi, kwa sababu hata kuna show nyingi sana zilikuwa zimeshapangwa na niko booked kabisa, lakini zilikuwa cancelled zote. So naweza sema imeni affect hivyo. Lakini pia upande kidogo pia imenifaidi kidogo, kwa sababu kuna watu nimekutana nao wenye singeweza kuwafikia labda bila ya corona. Alafu pia imenipatia time ya kuweza kukaa, unajua sasa ni indoors, wewe ni studio fanya nini? So imenipatia time ya kukaa kuweza kuandika nyimbo zingine na kuweza pia kujifikiria, kujua wapi wanga nakosea na nini na nini. So yeah, vitu kama hizo na kupush ngoma yangu kwenye mitandao. Yeah.
Katika njia ya kujitafuta wewe kama msanii, nataka tu nijue kuna baadhi ya wadau ambao ushakutana nao kwenye industry ambao kidogo labda ulitaka msaada wao wakakuzingua, ama maisha yamekuwaje katika kujitafuta kwako na kujaribu kutafuta contacts na watu?
Yeah, wako unajua vitu kama hivyo vikosangi. Mimi nakumbuka kuna msanii mmoja, msanii mkubwa, siwezi kumtaja jina,
Wa kiume ama wa kike?
wa kiume, msanii mkubwa wa kuimba ashawahi kunitapeli
Wa kuimba, wa kurap? Shingapi?
7,000.
Story ilikuwaje mzee wangu, funguka.
Mimi nilienda kama kawaida, niliona post yake amepost kwamba anataka kusupport msanii ama kusaidia wasanii. So sasa mimi nikaona wacha ni grab hii chance. Nikachukua hizo namba nikampigia. Kweli ni yeye kabisa. Mimi huwezi kunidanganya, ni yeye tulikuwa tunaongea naye. Na hata mpaka nikaconfirm kwa namba za watu wenye wako na namba zake, nikaona kweli ni yeye. Tukaongea naye, akaniambia nataka nikusaidie, unitumie nyimbo zako na nini na nini, nikafanya kila kitu. Akaniambia nataka tuonane. So lakini before tuonane, nitatuma dereva wangu sijui na nini na nini, vitu kama hivyo. Nafaa kupeana 7,000 kwanza ya sijui booking sijui vitu gani gani sijui sasa. Lakini nafaa kupeana 7,000 ndio waweze kunikujia wanipeleke studio waanze kunisupport. Lakini hiyo 7,000 sipeani yote, napeana 5,000 alafu 2,000 wakati nimechukuliwa nifike kwa studio ndio nalipa. Mimi nikang'ang'ana bado, nikafight, nikakopa, nikafanya, nikapata 5,000 nikawatumia. Nikamtumia mwenyewe. Lakini akaniambia kutuma kwa namba tofauti. Hapo nikajua kuna mchezo, nikatuma. So kesho yake ndio niambia utakuja. Kesho nikawapigia simu akaniambia hapana, dereva wangu nimemtuma aende kuchukua msanii mwingine mahali. So subiri kwanza, lakini kwanza tafuta hizo 2,000 ututumie ndio tukukujie, kwa sababu hata ameanza kukuja alafu upane direction. Nikaona ai vipi? Nikasema sawa tu. Nikang'ang'ana pia nikatuma hizo 2,000. Hiyo story ilishia hapo mpaka leo. Sasa hivi nikimpigia simu kidogo ananiambia niko busy, niko busy, inaisha hivyo. Yeah. So huyo ashawahi kunitapeli. Na wengine wengi siwezi kuwataja, wengine wengi watu, mtu anatoka tu from nowhere anakuambia nataka nikupeleke sijui interview wapi, sijui wapi wapi, nipe pesa fulani, inafika hivyo anakutapeli. Sijui mtanisha sijui na nani. Mpaka hizo mambo nikakuja nikafika mahali nikaachana nazo kabisa. So hiyo ni vitu nimetapeliwa sana. Yeah.
Ni ambao kwa hichi ambacho ametoka kuambia ni ishara tosha kwamba mshikaji ana mipango mikubwa sana kwenye game. Sasa inabidi naye pia umpokee. Mwenyewe amesema kwamba anahitaji support yako tu, mpokee mshikaji fresh, maisha yaende. Mimi hapa najulikana kama Rama K, mhabarishaji wako, update wako wa kila siku. Thank you so much kwa kwa ambao umesha subscribe. Stick around, story nyingi zinakuja. Imeisha hiyo.
Cheki. What's up guys, this is your boy Damian Sanya aka Mr. Amazing. Na leo nimepatana na mkali wa wakali wa wakali wa wakali. And by the way mazee, I want you to follow me on my Instagram, social media yote, YouTube, Facebook, kote kote. Alafu don't forget to subscribe to, and then guys, don't forget to subscribe to Rama K Online TV. Maanake hapa ndo kuna uhondo na habari zote za wasanii mazee. Kile